Kazi yetu inaanza tu hapa nyumbani. Kuna msiba, aliyefariki ni kaka yake na John. John ni huyo hapa mwamba, lakini aliyefariki ni braza yake, manake ni baba wa hawa watoto wawili, Nora pamoja na Aria. Sasa ikawa ni msiba tu, watu wanalia kinomo, naambiwa John anawakata jicho, sijui hata kwa nini. Anyways, mambo ya msiba yakaendelea, basi unaambiwa hakuna lisilokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Bwana, msiba ukaenda, ili msiba umeisha, leo ni siku nyingine. John amelala zake kwenye sofa hapa, mshikaji amefungulia mziki mkali kinoma, ni kama anafurahia maisha, lakini mezani yuko na bonge moja la waini ya gharama. Sasa watoto wanajiuliza, huyu ankali imekuwaje? Mbona kama anafurahia maisha wakati tumetoka msibani kumzika mzee? Jamaa anasema hebu niacheni na maisha yangu na msinifuatilie kwa sababu mambo ya msiba yameisha, kilichobaki tuna celebrate maisha ya brother, alafu niacheni niendelee kuenjoy na mziki wa maana, au vipi bwana? Basi wakawa wamedondoka zao chumbani hapa, ikawa ni kilio na kusaga meno wenyewe wanasema. Mzee akaja huko chumbani, mwamba huyo hapa John, akamwambia hivi, sikilizeni, huku chumbani sitaki kuona tena, kuanzia leo mtakuwa mnalala chumba cha wageni and hiki chumba hamtotumia tena. Kauliza kwa nini anko, mbona imekuwa ghafla hivyo? Akasema ya hiki chumba sasa hivi kina matumizi mengine, kwa hivyo mtakuwa mnalala chumba cha wageni, naomba hili mlizingatie. Alafu mshikaji anachapa waini yake namna hii hapa, anapita oya. Noma sana unaambiwa. Inaitwa Eflixmovie Recap kutokea popote ambapo unaitazama. Karibu kwa kujoin na sisi, make sure una subscribe, tunaenda sawa. Baadaye mshikaji huyu hapa anaitwa John amekuja chumbani. Hapa ni chumbani kwa brother yake ambaye amefariki. So akachukua hii picha anaitazama, anamwambia oya mzee, angalia ulifariki kwa uzembe wako, kwa kutokuwa makini, halafu unakaakaa ukutani tu hapa. Yani mshikaji anaichukia mpaka picha. Akaichukua picha ya mwamba then ikadropisha down. Baadaye michili zake hapa sebuleni wamekuja maankali. Ankali inakuwaje? Tumeamka asubuhi tumechoka, lakini tuna njaa, so tunataka kujua utaratibu wa kupika. Jamaa akamwambia sikilizeni, hamna muda wa kupumzika hapa. Sasa hivi ni alfajiri, hakikisheni mnafanya usafi. Sasa hawa watoto hawakuzoea haya maisha ya kufanya kazi na vitu kama hivyo hapo. Akamwambia sikilizeni, hapa ndani inabidi kuwe kusafi, kila kitu kiende sawa. Then kuhusu misosi mimi nitawafikiria. Anko, unawezaje kutufanyia hivi na sasa hivi ni alfajiri, tushazoea kula mikate, tushazoea kula masontojo, alafu wewe unatuambia sisi tukafanya usafi. Da, basi unaambiwa mmoja ana complain kinoma, inakuwaje, mbona maisha yanabadilika kasi hivi? Basi unaambiwa wakaja huku chumbani kwa ajili ya kufanya usafi. Basi huku chumbani wakati wameingia, wanashangaa kuona picha ya baba yao aliyefariki iko down, yani marehemu kufariki juzi tu, sasa hivi anatupwa mpaka chini. Basi wakasaidiana, unaambiwa kufanya usafi, wanaweka sawa hiki chumba ambacho kilikuwa cha baba yao. Basi bwana, usafi ukawa unaendelea, lakini watoto hawaelewi haya maisha kwa sababu sasa hivi imekuwa sio kama zamani. Basi unaambiwa kazi kazi inaendelea. Huyu ana check out na picha ya Faza, anakumbuka mbali kwa sababu Dingi aliwapenda ile kinoma miaka ya hapo nyuma. Sasa leo anaona mambo yamebadilika. Baadaye unaambiwa mzee baba akaingia John akawa mkali, kwa nini mmetoa picha niliyokuwa nimeweka chini na kuileta hapo juu? Ina maana tunashindana humo ndani, kila mtu ana ndevu, yani mie uchebe na nyie uchebe, si ndio? Hasa wewe Pimbi unajikuta mjuaji sana, nitakuja kukuvuruga. Sasa huyu mmoja Nora ni mpole kidogo, akatetea kidogo pale. Basi bwana, unaambiwa amekaa sebleni kwa sababu alihitaji msosi. Mshikaji akasema okay, mna deserve kula hiki hapa kwa sababu ya dharau na kile ambacho mmekifanya wakati mnafanya usafi. Akamwambia uncle, this is not fair, this is not fair. This is not nice. So kama msosi ni kadogo, tunawezaje kushiba? Akamwambia okay. Wanasema hiki kichache wenzenu huko mtaani hata wakipati nyewe mnaleta dharau. Unaambiwa mzee baba bwana si kabeba chakula. Alafu kawaambia sikilizeni, hivi misosi kutafuta ni kazi. Basi baadaye wakapiga moja mbili tatu, wakasema anyways, ngoja tuingie mtaani tukatafute hela. Wao walikuwa wanamiliki pia kadi za benki. Kila mmoja wao alikuwa na akiba yake. Wakaja bwana, wakaanza na kadi ya kwanza ya Pimbi hapa, akacheck out, wakaambia kadi yako haina chochote. Inaonekana haiko poa. Huyu akasema anyways, unajua Pimbi ana mambo mengi, mchukua hii hapa ya kwangu, mimi ni mstaarabu kwenye matumizi, inawezekana alitumia hela zote. Huyu naye kurukutu kurukutu parakata mba oya, kaambiwa bwana, inaandika kadi iko detected. Jamani kivipi sasa? Tusamee. Wakachoka, unaambiwa vile vya akiba vyote hakuna. Huku nyumbani unaambiwa mzee wetu wa kuitwa John ni makisi ya hapa na pale, mzee baba anajipooza. Sasa wakawa wamekuja ndani, anamkuta ankali hapa ana enjoy na good life, akamwambia mnasemaje? Wakasema ankali, tumetoka kuangalia akiba za benki, akiba zetu za pesa kwenye kadi tumeona hakuna kitu. Kuna nini? Akasema hizo kadi nimezuia zote, kwa hiyo hamtoweza kuona kama zina pesa. Ai, wakachoka bana. Akamwambia kumbe ndio maana mlikuwa mnaleta kiburi kunywa uji.
Kwa sababu mlikuwa mnajua mna kadi za benki and then zina pesa. Sasa mimi nishavuruga mpango. Alafu baadaye kamwambia mama Mpoto, hebu inuka nikaenjoy vitu vyangu. Kasema ngoja niwasimamishie shangazi langu muone vile linanogaga. Basi bwana we, ili hapa shangazi linakwenda kwa madoido. Mshikaji kawaambia wewe mkiwa wakubwa na nyie mtakula vitu kama hivi. Sasa hivi inabidi mtulie. Kaambia wewe huyu anko noma, mbona amebadilika hivi afu hapo mwanzo kwa hivi? Oya anko inakuaje? Basi unaambiwa leo ni siku nyingine. Mabinti wameamka alfajiri kama ilivyo kawaida, inabidi waende shule. Wakaja kumwaga hapa shemeji yao kama unavyojua bana, manake hakuna namna hivi. Okay, sawa, wanamuita mama mdogo, si ndio? Huyu ni mchumba wa ba mdogo. Sasa wakamkuta hapa, huyu hapa anaitwa Slivia, wakawa wanamuelekeza kwamba inabidi waende shule na ni alfajiri, lakini kawaambia kwa sasa hivi hamtoenda tena shule, inabidi muwe mabinti wa nyumbani. He, huyu mmoja akasema please, nakuomba tuende shule. Pimbi akasema haiwezekani, mimi nitaenda shule tu hata iweje. Unajua Pimbi ni mgomvi, akasema haiwezekani. Yaani shule ambayo alitulipia baba hela, mtuambie nini? Mama alimwambia sikiliza, we Pimbi, we nenda, lakini ujue ukirudi huo mlango sijui. Basi baadaye bwana Pimbi si amerudi, unaambiwa gonga mlango, gonga na wewe. Pimbi, tulikuambia usiende shule, hukutaka kutuelewa. E bwana, unaambiwa huyu Arya anagonga mlango mpaka sopo. Akaja Nora kumwomba mama mdogo wake, mama naomba umfungulie msaidie. Akamwambia wewe mtoka zako hapa nitakuja kukuvunja. Baadaye unaambiwa Tony amerudi ndani, anaenjoy tu na wampoto wake, hana hata muda kwa sababu nje kuna mtoto wa brother yake, inabidi amfungulie mlango, lakini jamaa anaenjoy, analishwa mapochopocho, wanaenjoy wao kwa wao. Akaja Nora akamwambia mzee wangu please, huyu ni dada yangu, ni damu yangu, unafiraje umekaa hapa kati sister yuko nje? Lakini mwamba akaendelea kuenjoy na mpenzi wake huku nje. Unaambiwa Arya hana hali, njaa imemuuma, mbu zinang'ata, maisha hayaeleweki. Yani kwa kifupi, life is not fair. Ai, sio poa kabisa. Basi bwana, kibinti kimelia na wewe, ikafika mpaka alfajiri. Alfajiri akawa ametoka bibie. Umekula jeuri yako, sikiliza nikwambie, ngoja nichuchumae kwa chini. Sasa wewe sikiliza, siku nyingine utaipata tamu kunoga zaidi ya hii hapa. Wewe si ulisema mbishi bwana, unaenda shule, haukutaka kunisikiliza. Nilikwambiaje? Hii ulioipata ni ndogo, siku nyingine itakayokupata ni kubwa zaidi ya hii hapa. So siku nyingine wakubwa wakisema embu elewa. Basi unaambiwa karudi zake ndani bwana. Kakatoka Kanora, kakaja nduki nduki kumbembeleza ndugu yake. Oe ndugu yangu bwana, hali ni vipi? Kwa sababu najua hujala chochote bwana, kwa nini asikate moto, cheza na njaa wewe. Baadaye kamleta kwa bed. So amleta kwa bed na inabidi amkande kande kwa sababu uchovu ni mwingi. Binti homa, unaambiwa haamini mama alichomfanyia. Oya, unaambiwa mama wa kambo hajai kuaga poa hata siku moja. Basi unaambiwa bwana, binti akakanda kanda kichwa kidogo, kaweka maji ya baridi na nini, lakini kamwelekeza pia. Sasa ndugu yake akawa anamfokea kwamba wewe, kwa nini pia ulilala usiku wakati ndugu yako niko nje na ulishindwa kunisaidia? Akamwambia sikiliza, mimi sio wewe, mimi na wewe tumetofautiana, afu mimi sio mgomvi kama wewe. Wewe ni mgomvi, mimi siwezi hayo maisha. Nilikwambia lakini usiende shule kwa sababu kitakulamba. Can't you see? Haya bwana, leo tuko zetu hapa, binti anasoma soma nini, zikaletwa nguo bwana, unaambiwa no kusoma ila kufua fresh. Kamwambia sikiliza, hizi nguo ziwe safi kwa sababu sihitaji kuona nguo yangu ikiwa chafu hata moja. Kwamba kwani wewe huoni kama mimi nasoma jamani, najiandaa na mitihani? Wewe unaleta mambo ya mitihani hapa ndani, hapa ndani hakunaga wasomi. Baadaye akaja Nora kwa ajili ya kutetea jahazi baada ya kusikia huku moto unawaka, akasema sikiliza, mama mdogo, mimi nitazifua nguo wala hata usimgombeze ndugu yangu, maana yake anajua moto wake. Ndugu yake juzi tu katoka kulala nje. Kamwambia sikiliza bwana, mtu tukafue nguo, achana na mambo ya kusoma, utalala nje kama juzi. Sasa hiyo kesi ikawa imepita. Leo wamechili zao hapa, bibi anamwonyesha mshikaji, unajua baby, nataka kama hii hapa hali ya ndogo ninunulie. Jamaa kasema yes, I will buy it for you, don't worry yo. Basi wakaja anko anko akasema jamani nimechoka muda wote anko anko anko. Haya anko nini? Sema sasa. Anko, unajua tumeishia ada ya shule, kwa hiyo tunaomba utulipie na vitu kama hivyo hapo. Jamaa kachoka, akamwambia sikilizeni, sina hela, nimechoka, sina hela, kampuni haina hela. Pimbi kasema hivi, unajua usituambie hauna pesa wakati kampuni ya baba ina uwezo wa kuingiza shilingi milioni 2 kila siku, unakosaje ada ya kwetu sisi? Jamaa kasema kwani wewe ni mhasibu wa ofisi saizi Pimbi, mbona una talk talk too much? Ay, jamaa anamuona Pimbi, huyu Pimbi takuja kumtafuna huyu, mbona kama ndo anamharibu mwenzie. Pimbi anajiamini. Oya, kuna mtu aishaye kusema ai, ogopa sana kupendwa na mwanamke design hii, alafu akufumanie bandugu. Ango akamwambia Fwezi, sikiza wewe Pimbi, wewe kibouncer wewe, kiangalia kinavyotembea, kimetuna tuna, kimejazia mwili, kinajikuta kijuaji.
Basi bwana, wakawa wamekuja zao hapa nje, wanadoubt, wanapiga hesabu. Sasa hapa tunafanyaje my friendo? Inabidi tuingie tu mtaani tukachakalike, kwa sababu hapa ndani pamesha tukata. Hivi maisha yanawezekanaje kubadilika hivi? Kumbe inawezekana. Just imagine, eti juzi tu tulikuwa tuna hela zetu mpaka za akiba, leo hatuna cha kufanya. Sasa mimi nakushauri twenzetu lodi tukafanya biashara, tutafute ada wenyewe, tujilipie, maisha yaendelee. Tutakaa hapa ndani mpaka lini? Pimbi akasema, oya, sasa mimi nitawezaje na hivi unaona nimesuka na nywele nzuri. Hapo tuko hivi kweli tukaingia barabarani. Mdogo wake akamwambia tutaweza. Hawa hapa lodi. Unasikia huku tu miogo ya kuchemshwa magimbi. Ai, na basi bwana, biashara of course ikawa inaenda poa, watu wanawaungisha hapa na pale bwana, wanajua hata kubageni bei, huku anaita huyu, huku anauza maji, wako anauza kandoro bwana. Jamani, kandoro, joto limepanda. Basi unaambiwa amekutana na huyu mama hapa, angalau ana roho fulani hivi ya kujitolea. Si unajua tena wale dada zetu wa TikTok wa challenge, kawaambia nitakuungisha yote, nenda kapumzike. Hawa hapa bwana we, wanatamba hivi, kumbe watu ndo wanatengenezaga pesa kiasi hiki. Eh bwana, ndo inakuwaga hivi. Basi huku nyumbani unaambiwa jamaa akamletea handbag kali bebi wake, akamwambia sikiliza, hii hapa kwanza kabla ya ile gari uliyoomba. Akasema baby, jamani ni nzuri. Jamaa akasema najua unapendaga hizi handbag na una enjoy tukiwa tumekuletea au vipi? Akasema safi, na enjoy kinoma kwa umeniletea hizi handbag. Basi ni makisi ya hapa na pale, unajua tena bwana, watu wana enjoy, wanakula good life. Hey, unaambiwa ni mwa, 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 mwa. Basi bwana ndugu zangu huku baada ya biashara wakawa wamekuja zao, wamekuja kuchili hapa bwana we. Mwenzangu vipi? Hebu tuendelee kupiga, tujiungishe wenyewe, manake mambo yalikuwa magumu. Wamenunua mikate, unaambiwa muda huu hapa, halafu inabidi pia wajipongeze kwa kile ambacho wamekifanya. Anasema ndugu yangu, hakikisha unakunywa maji mengi halafu unatafuna na mkate kama hivi, halafu maisha kumbe mepesi tu, tutalialia pale ndani mpaka lini? Unaweza ukajihangaikia ukatafuta pesa, cheki mwenzako bana, nimepata hela hii hapa na hii hapa na hii hapa, afu kumbe kutafuta hela ni inawezekana bana. Basi unaambiwa mabinti bwana wamepambana, wamejumua biashara zao and wamefanya biashara. Bana, kila mtu ana hela yake. Wakawa wamerudi nyumbani night kali, wamechoka kinoma. Sasa unajua unaporudi nyumbani unategemea utapongezwa at least kwa ajili ya biashara ambayo umeifanya. Wao ni kugonga mlango, gonga mlango na wewe. Jamani, tufungulie, tumerudi wenye mjengo, wenye nyumba, we back at home yo. Lakini watu wamechill ndani, wako wana enjoy vitu vao. Unaambiwa humo ndani ni mibiringata tu ya huku na kule, baba na mama. Jamaa, ngoja mimi ni sign out kwa hapa kwa sababu inabidi nikuache kidogo unywe maji, ukate kiu, uenjoy maisha. Mimi ni sign out video hii hapa, lakini make sure umesubscribe kupitia TV yako hii hapa pendwa Eflix Movie Recap kwa ajili ya zile recap kali ambazo zitajoin na sisi hapa. So make sure kama nilivyokujuza unakuwa wa kwanza kupata kazi zetu, notification kengele turn on, twende sawa. Inawezekana inayofuata itakuwa ni bomba zaidi ya hii hapa ya kwanza. Mimi pia najua umechoka, nisikuchoshe, uendelee na majukumu yako mengine ya hapa na pale, ukasongesha life au vipi? So kwa muda huu hapa, mimi ngoja niseme bye bye.